Twende bali. Simama hapo bwana. Twende bali.
Jamaa amechukua.
Toa hii gari ipite, ndio turudi nyuma. Pita. Wewe.
Kacheliba hoye! Kacheliba hoye! Wale wako mbali naomba mkaribie kidogo, tuwasalamie kidogo. Hatukai sana, tunataka tuwasalamie watu ya Kacheliba hoye. Wale wako mbali naomba msonge karibu ndio tusikizane jameni. Kacheliba hoye! Kacheliba hoye! Kacheliba hoye! Karam. Karam. Bas, wacha nichukue nafasi hii kuwasalamia na niwaambie kwamba tumefika hapa Kacheliba kwa ruhusa na mwaliko wa mbunge wenu Mheshimiwa Titus Lotee. Naona mheshimiwa ako area. Mmeona Titus Lotee mahali? Ako wapi mheshimiwa wa area? Panda juu ya gari hapo, utawasalamia baadaye. Saa hii tunataka tufanye haraka haraka. Kwa hivyo tuko hapa kwa mwaliko ya Mheshimiwa Titus Lotee. Tumefika hapa kuwasha stima. Tumetoka pale Longarkaur kuwasha stima ya hiyo kijiji na vijiji vingine 6 katika sehemu hii ya Kacheliba. Kwa hivyo Mheshimiwa Lotee yeye ndiye amesababisha tufike hapa. Mheshimiwa Lotee yeye ndiye amesukuma serikali mpaka stima ikapatikana ya Kacheliba. Huyu Lotee anatosha atoshi? Huyu Lotee ni fire si fire? Huyu Lotee anatosha atoshi? Lotee ni fire si fire? Ni noma si noma? Aendelee. Mtampatia tamu ingine? Ako na two term. Ako na two term. Huyu Lotee ni mtu ya two term. Wacha nione two term ya Lotee, two term ya Lotee, two term ya Lotee. Basi vile vile tuko na waheshimiwa wengine wengi na viongozi wetu wa hapa West Pokot, na wote watawasalamia. Tuko na gavana wetu Mheshimiwa Simon Kachapin. Nyinyi mmeona gavana wetu wa West Pokot jameni? Mungetaka wasalamie baadaye. Huyu Kachapin ni fire si fire? Ni noma si noma? Hata yeye ni mtu mzuri ama namna gani? Yeye ni two term ama ni long term? Ni long term. Ni long term. Wacha nione salamu ya Simon Kachapin jameni. Vile vile tuko hapa na wabunge wengine, lakini kabla nitaja wabunge niseme ya kwamba kutoka area hii ya Kacheliba kuna viongozi wengine wako hapa ambao ni wazaliwa wa hapa. Tuko na Mheshimiwa Samuel Poghisio ambaye alikuwa mbunge wetu wa zamani akakuwa waziri. Huyu Poghisio ni fire si fire? Poghisio ni noma si noma? Wacha nione salamu ya Poghisio, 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 Poghisio. Atawasalamia. Vile vile tuko na mama wetu ambaye alikuwa women rep hapa, ambaye sasa amepewa kazi na rais kuwakilisha Kenya kule nchi ya Zambia kama balozi wa Kenya katika nchi ya Zambia, ambaye ni msichana wa hapa, anaitwa Mheshimiwa Lilian Tomitom. Ni fire si fire? Ni noma si noma?
Wacha nione salamu ya Balozi Tommy Tom Lilian ambaye alikuwa women rep wetu wa zamani. Tuko na mbunge wa Pokot South anaitwa Mheshimiwa Pkosing. Mumeona huyo Pkosing huyo? Pkosing ni fire si fire? Ni noma si noma? Hata yeye ni long term. Hata yeye ni long term. Ni long term. Vile vile tuko na mbunge wetu wa Tiaty anaitwa Mheshimiwa William Kamket. Nyinyi mnajua Kamket huyo? Huyo Kamket ni fire. Ni fire. William ni fire. Kamket ni fire. Aendelee. Long term. Long term. Wacha nione salamu ya Kamket jameni, long term. Atawasalamia. Vile vile tuko na wabunge wetu wa County Assembly, wako wengi sana hapa, wanaongozwa na speaker, wanaongozwa vile vile na MCA wa area hii, na mimi naona MCA wamejaajaa hapa. Kwa niaba yao speaker na area MCA ataongea. Naona hata Kaseuseu wako hapo, na huyo ni fire pia. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Kwa hivyo wenzetu wa Kacheliba, tumekuja hapa, tumetumwa na rais kufuatilia ile program ya stima ambayo imeendelea hapa. Amekuja ametuambia tumwakilishe hapa na tuone mahali stima imefika. Hii Kacheliba, wakati Rais Ruto amechukua usukani, wakati mmechagua Lote, connectivity hapa 2022 ilikuwa 30%. Ile families zilikuwa na stima Kacheliba constituency ilikuwa 30%. Lakini sasa tumesongesha imefika 35%, na ile programs inaendelea sasa hivi tutaifikisha 45%, kwa sababu sasa hivi tunaongea serikali imetoa pesa ya kutosha Kacheliba na West Pokot kwa jumla kuongeza idadi ya watu wetu ambao wako na stima. Na kwa jumla hapa West Pokot ile projects inaendelea sasa hivi kupitia Kenya Power, kupitia REREC na mashirika yale yetu ya serikali ya umeme, ni project ya shilingi bilioni 2, 2 billion shillings for West Pokot County. In fact, West Pokot is one of the counties with the highest allocation of electricity in the country. Ukiangalia county, kwa sababu nimeona ile pesa imetolewa per county, West Pokot is among the counties with the highest allocation of money for electricity. 2 billion shillings to connect an additional 10,200 households here in West Pokot County. Kati ya hiyo bilioni 2 ambayo imetolewa na serikali hapa kuongeza idadi ya familia 10,200 ambazo zitaongezewa stima hapa Kacheliba peke yake, kati ya hiyo pesa Kacheliba imepewa 678 million shillings to connect an additional 4,000 homes in Kacheliba constituency. Na tumeongea na Mheshimiwa Lote, tumeongea na governor, tumeongea na Poghisio, tumeongea na Mama Lilian, tumeongea na Pkosing, tumeongea pia na wabunge wale wetu wengine, hata Kamket akiwa hapo. Tumesema hii pesa ambayo imetolewa 2 billion ya West Pokot bado haitoshi, na wamesema nyinyi mtutume turudi kwa rais, hii pesa iongezwe. Mnatutuma tukaongeze pesa ya stima, mnatutuma tukaongeze pesa ya stima. So the current allocation of 2 billion shillings will have connected an additional 10,200 homes by February this year because the projects are ongoing. But that money is not enough. We want in the next financial year by June tuweke an additional 2 billion shillings hapa West Pokot ndio tuongeze idadi ya watu ambao wako na stima. Target yetu hapa Kacheliba, we found electricity at Percent connectivity in Kacheliba. It is now at 35%. We want by next year to increase it to 50%, and by 2027 to increase connectivity of power in Kacheliba to 70%, from 30% to 70% in one term. And that's why we want, when you give the president an additional term, we will now take it up from 70% to 100%. Kwa hivyo mkisikia watu wa West Pokot wakisema two term, sio two term ya hivyo ya bure, ni two term ndio stima yao ifike 100%. Ama namna gani jameni? Ama namna gani? Bilioni 2 already inafanya kazi. Out of the 2 billion, 678 ni ya Kacheliba. We want to increase another 2 billion next year and another 700 million for Kacheliba alone, so that we move power connectivity to 100% by the year 2030. Rais Ruto aendelee asiendelee? Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Nyinyi watu ya Kacheliba muko kwa two term? Muko kwa two term? Muko pande gani? Muko kwa two term? Muko kwa two term ya William Ruto? William Ruto ni two term? Ni two term. Sisi zote tumesema ni two term. Mpaka Pkosing amesema two term, na Poghisio amesema two term. Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term. Poghisio ameniambia hata yeye sasa ni mtu ya two, ni mtu ya two, ni mtu ya two. Wangapi wanasema huyu Poghisio aungane na sisi jameni, tufanye kazi pamoja. We want to unite not for selfish gain. We want to unite so that we can push the development of our people. We push electricity. We push water project. We push roads project. We push the construction of markets so that we can lift the standards of our people. Munikubali tu nitaje mambo ya machache ndio viongozi wale wengine wawasalamie. Mnajua ya kwamba tuko na program ya kujenga masoko, na hapa Kacheliba tunajenga masoko mawili pale Oroluo na pale Alale. Na mheshimiwa akisema tuongeze soko ingine tutaongeza, ama namna gani? Sasa hivi mheshimiwa Lote amesukuma masoko mangapi? Moja Orolo 55 million na Alale 55 million. Mukitaka tuongeze tutaongeza, na sio Kacheliba peke yake, hata katika constituency zingine tunajenga soko Makutano kule Kapenguria pale, ingine Otum, ingine pale Sigor, ingine Chabareria. Kila mahali tunajenga masoko na tutaendelea kuongeza. Markets program Upper West Pokot, we are spending 520 million Kenya shillings to build markets for our traders here in West Pokot County. Tuko na program vile vile ya kujengea watoto wetu wale wako technical training institutes na colleges manyumba ya kulala, hostels, and we are spending 800 million shillings to construct hostels for Kapenguria KMTC campus na hapa.